Kizaazaa cha umiliki wa ardhi katika kaunti ya Lamu kinazidi kukithiri hata baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuitaka tume ya ardhi nchini na Wizara ya Ardhi kuanza shughuli ya kubatilisha hati miliki za ekari nusu milioni inayodaiwa kutwaliwa na mabwenyenye katika kaunti ya Lamu. Na licha ya agizo la rais la kuchunguzwa kwa kampuni 22 zinazodaiwa kufaidi kutoka kwa unyakuzi huu, ni wakurugenzi wa kampuni mbili pekee walioandikisha taarifa.
What I want to appeal, not even to appeal, to direct the directors of those mentioned companies who are said to have been allocated these lands to report to the Directorate of Criminal Investigation Headquarters to record their statements, to allow us to proceed with the investigations.
Baadhi ya waliokuwa maafisa wakuu katika Wizara ya Ardhi kati ya mwaka 2011 na mwaka 2012, wakati ambapo unyakuzi huu unadaiwa kutekelezwa, tayari wameandikisha taarifa, akiwemo Zablon Mabea aliyekuwa kamishna wa ardhi.
All is not lost. We have received from the Registrar General of Companies the list of the directorship of all those companies. We are going for them.
Tume ya ardhi nchini hata hivyo inasisitiza sheria sharti ifuatwe kikamilifu kabla ya hati miliki za ardhi ya Lamu zifutiliwe mbali licha ya agizo la rais.
Huwezi kumpokonya mtu title yake bila kumwambia kosa lake katika hiyo title ni nini. Hiyo ni section 7 imetaja hapo. It's a process. Na mimi nimewasomea sheria imesema procedure ni vipi. Huwezi kuamka tu kumwambia mtu nimefanya hivi na hivi bila kufuata sheria. If we did that, mnajua vile ambavyo tu tabu zitakuwa. Na ndio maana tumeambia the commission shall make regulations.
Lakini wabunge wa muungano wa Jubilee wanasema ni bayana aliyekuwa waziri wa ardhi James Orengo alihusika katika utoaji wa vipande vikubwa vya ardhi kiholela na kushinikiza kutambuliwa kwa wahusika wakuu wa sakata hii.
After 14 days, we will summon, our membership will summon, our chairs will summon the leadership of those respective institutions. And we will tell them, give us a report to Parliament of how far you have gone with the investigation on the Lamu land scandal. So we have the powers under Article 95.
Tumezoea kuambiwa uongo, haswa sisi watu wa pwani. Wanasiasa nchini wakitaka kuomba kura wanakuja na masuala ya uongo na unafiki. Tumechoka na vitimbi, tumechoka na uzushi, tumechoka na sarakasi. Vile vile pia tumechoka na vitendawili. Tunataka vitendawili hivi Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta avitegue, na anaweza kuvitegua.
Hata hivyo, Orengo amesisitiza hamiliki ardhi yoyote katika kaunti ya Lamu wala kuhusika katika uvunjaji wa sheria alipokuwa waziri, na kumtaka yeyote aliye na ushahidi kumhusu au wasilishe. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.